Kwa niaba ya hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala, nipende kuwashukuru BoomPlay kwa zawadi ama msaada ambao umetupatia. Ni msaada ambao ni muhimu sana kwa jamii ambayo tunaihudumia, hasa kwa kina mama na watoto wachanga. Kama ambavyo mnaona, tumepokea delivery kit set 20, lakini pia tumeweza kupokea kutoka kwenu wheelchairs kwa ajili ya kubebea wagonjwa kupeleka kwenye maeneo mbalimbali, wheelchairs 3. Tunatambua pia mchango wenu wa maji kwa ajili ya wale watoto wachanga ambao wakati mwingine wahudumu na watumishi wanaowahudumia na kina mama wanakaa kwenye joto, kwa hiyo wanahitaji kunywa maji mengi sana. Tunashukuru kwa msaada wa sanitary pads. Tunaamini kwamba huu mzigo utawafikia walengwa na utatumika upasavyo. Mmeleta leo kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mama duniani, lakini si kwa mama ambaye leo mmemkuta Mwananyamala. Hivi vifaa ni vifaa ambavyo vinatumika zaidi ya mara moja vikitakaswa. Kwa hiyo delivery kit moja unaweza ukasaidia wamama wengi kila siku, na sisi tuna wamama tunawapokea zaidi ya 20 hadi 50 kwa siku. Ni kundi kubwa ambalo wakati mwingine changamoto ya vifaa inakuwepo. Kwa hiyo tuwashukuru sana kwanza kwa upendeleo huo wa kuiona hospitali yetu. Dar es Salaam ina hospitali nyingi na mmekuwa marafiki wakubwa sana na hii hospitali. Tuahidi kwamba tutawaweka kwenye kumbukumbu yetu na pia tutawatambua kwa kuwapa appreciation letter.
Asante.
Mwamini tu mzigo umefika na umepokelewa vizuri, lakini si hayo tu, tuna mahitaji zaidi ya haya. Mlango uko wazi pale ambako mkipata fursa nyingine ya kutusaidia, lakini itakuwa mwingi wa fadhila nisipowashukuru kwa pale mlikotoa. Mwenyezi Mungu awazidishie, na tunawakaribisha uendelee na moyo huo huo wa kusaidia wananchi na kina mama wenye uhitaji. Asanteni sana.
Asante.
Mimi naitwa Pendaeli Masai, ni muuguzi kiongozi idara ya magonjwa ya nje, hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Karibuni sana.
Asante. BoomPlay Music Tanzania, na siku ya leo tunaadhimisha sikukuu ya wamama. Tumefurahi sana kwa kujumuika na hospitali ya Mwananyamala na wanawake wote wa siku ya leo. Tumetoa kitu kidogo ambacho tumeona kuwa kitawasaidia wana mama, especially kwa sababu tunatambua sana mchango wao katika jamii na zile setbacks ambazo wanapata katika kutuleta watu wengi duniani, kila mtu especially. Kwa hiyo leo tumesema kidogo kwa kuwatambua na kuwa celebrate, tuwaletee vitu vidogo ambavyo vingine watatumia vitamalizika na vingine vitakuwa vinatumika continuously, ambayo tunatumaini kuwa hii haitakuwa mwisho wa sisi ku put back kwa community, jamii kwa umoja, na tunaomba kuwa in the next coming years tutaendelea kuwapa huduma watu sehemu mbalimbali za jamii, ili na sisi tuonekane kuwa tuko pamoja na tuna appreciate na tuna celebrate jitihada zote za wamama, na at the same time tunashukuru sana wauguzi ambao wanawahudumia wamama wetu kwa ufasaha na kwa upendo, na tunaomba waendelee na upendo huu na wamama waweze wakapata urahisi katika hii siku na katika kuleta watu duniani kwa urahisi zaidi. Asanteni sana, na tunatumaini kuwa hii haitakuwa mara moja, but itakuwa kitu ambacho ni continuous katika jamii.
Asante basi.
Ni muuguzi kiongozi wa zamu wa leo. Tuna Shukuru pia, nirudie kushukuru kwa kama mwenzangu alivyosema, lakini kama alivyoongea kwamba tumepata msaada huu, lakini vitu bado kuna vitu vingine ambavyo tunahitaji, kama wengine wanaweza wakatusaidia. Kwa wakina mama tunaweza pia tukaomba kama ultrasound machine portable ambazo zinaweza zikasaidia pia kuliko kumove wakina mama kutoka wodini kwenda huku na huku, inaweza ikasaidia pia pale pale mama anapoweza kuwa. Kuna pia Doppler mashine ambazo zinasaidia pia kusikiliza mapigo ya mtoto kwa mama mjamzito. Lakini pia ameuliza kwamba labda kuna vipindi vingine ambavyo huwa vinakuwa na wakina mama wengi sana sana mwezi wa tatu na Disemba pia. Miezi hiyo hapo katikati inakuwa pia wamama ni wengi zaidi kuliko vipindi vingine. Asante.